Kiona hivi basi jua nakileta kitonge kwa mzee wangu mzee Saidi. Hususan sisi tunachokizungumzia ni habari za kimichezo pekee, na ndio tunayokufikishieni wewe mwanachapesa ili uweze kuzipata na utugee komenti yako, na sisi tutaifanyia kazi na kuichambua. Nimemletea kitonge mzee wangu mzee Saidi, hususan hizi adhabu zilizotoka katika vilabu vyetu zaidi ya vinne, ikiwa Yanga, Simba, TRA pamoja na mchezaji wa Yanga Africa Diarra kupata adhabu ya faini milioni 4 pamoja na kufungiwa mechi 3. Nini kitatokea kwa Yanga? Je, zidi ya Pamba Jiji watatoboa? Hatuelewi, ila mzee Saidi yeye atajua nini kinachojiri. Nimemletea kitonge mzee wangu, mzee Bali.
Ah, shwari, mambo vipi?
Kwema mzee wangu.
Ah, kwema.
Shikamoo bwana. Siku mbili tatu hatujaonana, pilika za kazi nyingi bwana.
Marahaba, vipi hali? Pilika pilika za kazi nini na kamvua mvua kameleta Mwenyezi Mungu kama neema vile.
Ameleta mushkili kidogo.
Kanapunguza punguza joto, basi siku zinakwenda.
Ndio.
Kina mwishewa analukaluka tu.
Mshe yuko fresh.
Ah, bwana anaumwa mwishewe. Ah, tena alikuwa anakwenda kwenye ulemavu. Kuna siku nilitoka naye nyumbani, nimempakia kwenye pikipiki, tumepanda pikipiki wote.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyofika maeneo haya ya barabara hii hapa hii ya kwenda, ukitokea huku kama unatokea Sigara, kama tuseme unatoka uwanja wa ndege. Bahati mbaya mwisho akawa kauingiza mguu kwenye gurudumu la pikipiki la nyuma.
Kwenye tairi la pikipiki.
Ah, mani nikasikia kuja kucheki kuja kucheki mguu huko ndani.
Breki kabisa nafunga.
Ah, akili ilikimbia vibaya mno afu.
Lazima, lazima, lazima.
Siku hiyo sikuwa na raha, mpaka sasa hivi sina raha, mwanangu anaumwa.
Pole sana mzee Saidi.
Mguu unauma, anachechemea.
Ndio.
Nikiongea naye ananiambia, si wewe baba ndio umenipandisha pikipiki. Kwa hiyo naumia sana yani.
Kwa lawama zinakuja kwako baba. Ungeniacha nyumbani asingenikuta.
Ungeniacha nyumbani usingenikuta. Nikamwambia mwanangu, tulikuwa tunaenda wote.
Kwa sababu kuna
Mbona na kaka alikuwa amepanda, sasa wewe mi naomba unisamee.
sema ni bahati, ni balaa tumetokea.
Naomba unisamee. Sasa akiongea mbele ya mama yake.
Mzee Saidi, tuanze na hili kwanza.
Unataka kwenda kuniulia mwanangu? Ah, we maneno mengi.
Basi shemeji asifikie huko. Wote ndio wenye familia bwana.
Wewe acha we.
Kwa sababu baba mama ndio mnaleta, inabidi uwe mpole.
Ibidi ninyamaze kimya.
Unataka kusema unataka uwe tajiri eh?
Ah, we bwana we. Mimi yani wakianza kuongea na nyamaza, si yupo na mdogo wake kaja kusalimia tangu siku ya Idi yuko pale.
Yupo.
Wewe uliwachukua wa nini watoto?
Yupo huko.
Watoto sio kwangu jamani.
Wewe mnyamwezi.
Hata nisimchukue mimi mwanangu.
Kwa nini umebeba?
Ah, roho inaniuma mpaka sasa hivi sina amani, mwanangu anaumwa.
Pole bwana, mimi na imani wanachapesa wamesikia, wenye ushauri, wenye kukusaidia, wale wenye kuguswa pia watajua nini cha kukifanya.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Mzee Saidi, tuanze na hili.
Ndio, leta habari.
Tuanze na timu lako pendwa, Simba Sports Club.
La Simba. Simba Sports Club.
Mnyama huyo.
Mabingwa wa kutandaza kabumbu barani Afrika. Sio maneno yangu mimi.
Ni sawa, sinaonekana.
Hayo ni maneno aliyatoa mtangazaji mmoja wa Radio 1.
Hata renki inaonyesha.
Radio 1. Hata hao ndio wanakuja wanaitibua tibua. Alafu unajua vilabu vya Simba na Yanga hivi viwili vimekaa kama mbayuwayu.
Kama?
Mbayuwayu.
Mbayuwayu kivipi?
Aha. Mbayuwayu ni ndege ambayo hana kazi maalumu. Mara leo hapa, mara hapa, mara hapa, ndio sawa sawa Simba na Yanga. Sasa juzi Simba anacheza Dodoma, uwanja unafungiwa. Si ndio sawa sawa na mbayuwayu?
Juzi wanacheza?
Yaani juzi tu Dodoma, Yanga wamemaliza na Mtibwa, uwanja unafungiwa.
Wamemaliza kucheza, ile Yanga na Mtibwa.
Haya, kesho anaenda kucheza wapi Yanga?
Sawa. Hali ya halisi kulingana na mvua.
Sasa hawa kazi yao wao kukusanya tu faini faini, viwanja watengenezi. Kazi yao kukusanya tu hela.
Nani sasa anakusanya hela?
Kwani wanaopiga faini ni kina nani?
Si bodi ya ligi.
Kwa nini wasiende kutengeneza na viwanja hizi faini wanazozipiga kila siku kukaa kufungia viwanja?
Kwa hiyo bodi ya ligi waweze kuwatengezea uwanja Simba na Yanga.
Ndio maana yake wavitengeneze.
Nyinyi wenyewe?
Ukirudi huku ndio wameshapita viongozi wengi sana wa vilabu hivi vyote viwili.
Kamati itengeze uwanja.
Watengeneze viwanja vyao ambavyo Simba na Yanga wanaenda kucheza. Mafaini chungu mzima. Kwa nini viwanja vinakuwa vibovu? Kicheza leo kimefungiwa hiki. Kicheza leo kimefungiwa hiki. Kicheza leo hiki kimefungiwa.
Sasa Mzee Saidi, si hali ya hewa ya mvua
Swala sio hali ya hewa ya mvua. Ulaya mvua inyeshi paka mabarafu.
inanyesha.
Tengeneza uwanja ukae vizuri.
Iwe kama Benjamin.
Hivi wewe si unaona Singida ana uwanja, ndio timu ya juzi tu. Gwambina wana uwanja, wameshuka wanafuga kuku wa kisasa.
Yaani nyie Simba na Yanga mnashindwa kuwa na viwanja. Hivi kweli ni maisha hayo?
Gwambina wanafuga?
Wanafugia kuku afu bonge la uwanja, pichi ya maana.
Imenyoka.
Imenyooka babu.
Kuna kuku tu wanacheza.
Ah, kuku wa mumule wanakula kula zile nyasi za mule ndani. Nyie Simba na Yanga hamna kazi yenu kufukuzwa. Leo mara mmefungiwa kiwanja hiki, mara mmefungiwa kiwanja hiki, afu nyie mnasema sisi tuna timu. Mna akili nyie sawa sawa? Nyinyi wenyewe wanachama mnatakiwa mkasirike. Mtengeneze akaunti zenu nyinyi wenyewe wanachama. Tunajenga uwanja. Kila mwanachama wa Simba na shabiki wa Simba bukubuku. Ndani ya miaka 5 kuna bei gani?
Tutakuja huko. Tuanze kwanza kwenye hii faini.
Lete, lete.
Tuanze na hii faini.
Hizo faini zenu.
Sasa imetoka faini ya kamati ya masaa 72 hapa.
Ndio.
Tunaanza ya Simba Sports Club au Pamba Jiji dhidi ya Simba. Ile mlitoka 1-1.
1-1.
Ehe, kamati ya masaa 72 imeitoza Simba faini ya milioni 10 kwa kosa la mashabiki kwa kuwarushia chupa za maji waamuzi wa mchezo. Kipindi waamuzi wanatoka nje, nyinyi mashabiki mkapiga chupa.
Wao wanarusha chupa Chupa ya maji.
Afu ile la pili ndani ya miezi 2. Kama nakumbuka ile Dodoma dhidi ya Simba.
Tunakokwenda Tunakokwenda ni kufungiwa.
Milioni 5. Mnakokwenda?
Ni kufungiwa. Hii mimi nawaambia ukweli watu wa Simba, kama kukasirika wakasirike. Tunakokwenda tunakwenda kufungiwa. Tabia za Simba au wapenzi wa Simba hazikuwa hizi. Wana Simba walikuwa sio watu wagomvi.
Na kwa nini wana Simba sasa hivi mara nyingi sana inakuwa hizi faini zinajirudia rudia?
Zinajirudia kwa sababu ya matokeo. Simba hawajui wanajikwaa wapi. Sasa hasira wanawapelekea watu wengine. Timu hata uiandae vipi, refa atafunga goli atakataa la kwanza. Umepiga la pili atakataa, utapiga la tatu mwisho ataona jamani ngoja niite kati. Timu yenu hamuielewi, alafu mnaenda kupiga marefa. Mnazidi kuitia mzigo klabu.
Kwa hiyo mashabiki
Hivi kweli wewe unaipenda Simba, uende ukampiga refari, unampiga refari wa nini? Au unamrushia machupa ya maji refari, atabadilisha matokeo?
Hapana.
Unaonekana nyinyi hamna akili, mna utovu wa nidhamu. Ngoja nikupe mfano mmoja. Mimi nilivyotoka Salanda nikahamishiwa Dodoma. Nilivyofika pale, nilivyofika Dodoma nilikutana na timu moja inaitwa LA Sportivo.
Dodoma.
Pale Dodoma pale. Ile LA Sportivo kulikuwa kuna wachezaji wakorofi, wagomvi, yani kila siku. Refa akipuliza filimbi tu tayari. Baba ngumi. Mimi nikaomba uongozi. Umenielewa? Bahati nzuri nikapata uongozi. Nilivyoupata tu uongozi kwenye timu pale.
kwenye timu pale, Kwenye ile klabu.
Yani nilivyoingia tu nilivyopata uongozi. Siku hiyo tuko mazoezini. Baada ya kumaliza mazoezi na nini tukakaa tukaanza kuongea. Wakaongea. Nikapewa mimi nafasi. Nilipiga nyundo hizi Tatu tu.
Mbili, tatu. Zamana.
Zamana. Unajua walichonijibu? Tumeacha. Tumeacha. Kwa nini ufanye vurugu?
Kiulaini tu.
Kiulaini tu.
Tumeacha.
Tumeacha. Nini? Unawapa maneno ya busara. Yaani maneno ya kukuumiza yule unayekaa, yule anayefanya vurugu. Hata kwa mfano, mimi nikuulize wewe. Simba nyinyi mmefungwa na Pamba au mmetoa draw. Mmewapiga waamuzi na machupa ya maji. Matokeo yamebadilika?
Yamebaki moja moja.
Matokeo ni ile ile.
Yale yale.
Moja moja. Kinachofuata nani anaumia?
Ni nyinyi mnapata adhabu.
Simba ndo anayepata adhabu. Klabu inazidi kuongezewa madeni juu ya madeni.
Kwa hiyo
Kwa sababu ya nyinyi wana Simba mnayesema kwa kwamba sisi Simba tunaipenda. Kweli nyinyi mnaipenda Simba? Mnaisababishia matatizo. Mimi nimemsababishia mwanangu mwishe matatizo. Ananiambia baba, bila wewe mimi nisingeumia, najisikia vibaya ndani ya moyo wako. Sasa Simba inapigwa faini, nyinyi mnajisikiaje? Ndio mifano halisi, mtaniona sina akili. Kwa hiyo hawa wanaojifanya wao ni Simba, wanaojifanya kuwapiga marefali waongo, wanaizalilisha Simba. Sasa itakuja kufikia sehemu kama wasipojituliza wenyewe na vichwa vyao, waangalie wanajikwaa wapi, watakuja kufungiwa, timu itacheza bila mashabiki. Ndio tunakokwenda.
Kama ile rungu mliopewa na CAF.
Kama iniwezekana alafu CAF walisema kwa kwamba Simba sicheze na mashabiki. Na ikawezekana, hakuna mtu aliyosogea mita 100. Hakuna mtu aliyosogea.
Hajaenda shabiki pale, hajaenda Sijaona.
Hamna hata shabiki. Sasa tutakuja kucheza, Simba atazuiliwa, yuko nyumbani, hakuna mashabiki.
Kwa sababu ya huu
Kwa kuwa nyinyi mnatembea na timu zenu, mtapigwa marufuku.
Sasa Mzee Saidi, mimi ngoja niulize.
Haya ni mapenzi ya klabu au ndio unaenda kuiharibu brand ya timu pamoja na
Sio mapenzi. Sio mapenzi. Unaharibu brand ya timu. Jibu jepesi tu mtangazaji, unaharibu brand ya timu. Kwisha, full stop.
kwa sababu mpaka sasa hivi zaidi ya milioni 30.
Timu ile ya Simba haina bajeti ya fujo. Wana bajeti ya fujo wale?
Sawa. Hakuna, sijui.
Usijifananishe wewe na Misri. Usijifananishe na Waarabu. Waarabu wana bajeti mpaka ya faini. Mkifanya washabiki wakifanya vurugu, nyie mnafanya vurugu, timu haina hata tena. Afadhali ya Yanga wanasema wanachangisha, wanamlipia Jiji Diala.
Wewe vipi?
Nyinyi mnachangisha, nani atakayechangisha?
Wewe mzee Said?
Ya, utachangisha? Kwani mimi nilifanya fujo?
Sasa klabu yako si unatakiwa uweze kujicha.
Mimi sikufanya fujo. Siwezi kuwafanyia wapuuzi wanaoitia doa klabu. Ile ni doa la kijinga. Simba waliwahi kupewa tunzo ya mashabiki bora.
Ndio.
Kwa nini? Tulikuwa na timu nzuri, tulikuwa na uongozi mzuri, tulikuwa tunapata matokeo mazuri.
Ndio. Mazuri.
Kwa mnatakiwa mjiulize kwa nini siku hizi hatupati matokeo mazuri? Tunajikwaa wapi? Tunaharibu wapi? Sasa wewe unatoka pale unaanza kumpiga refari. Una akili sawa sawa wewe? Yule naye ana moyo kama wa kwako. Kaya Tobangila piga goli la pili, Kaya Tobangila piga goli la tatu, Kaya Tobangila unampiga na machupa ya maji.
Hawezi yote kukataa kwa sababu ukikataa hili hili linakuja la usahihi. Kwa sababu mara ya pili William Elias mlimpigia vyupa wapi?
Ndio manake.
Akapigwa faini ya milioni 5.
Dodoma pale kapigwa faini. Sasa watachoka wale.
Hii 10.
Wale watachoka. Si mnalipa?
Kamati itachoka.
Jairuti si yupo?
Bosi.
Si analipa? Sasa Jairuti ataonekana kwa kwamba wewe ndio unawapa jeuri. Sasa msicheze na mashabiki. Kila mnako kwenda nganganga.
Ha?
Aya, muone sasa.
Wanaokota msuli umekaza.
Kwani si wanasema si ndio wenye mpira wao?
Ni kweli.
Wanaiomba tu serikali, tunaomba jeshi la polisi na mambwa juu. Utasogea wewe. Nenda kafanye vurugu uone wanavyoziachia zile mbwa. Wenyewe wanajifanyaga, oh sisi tuna uchungu na Simba.
Mzee sasa.
Unatoka hapa Dar es Salaam, unatoka hapa vurugu tupu. Nenda kuitia na afu hakuna hata mtu aliyosema.
Wote wamepoa.
Wako kimya. Milioni 32 jumla.
Jumla
Milioni 32.
ya wachezaji wawili, klabu milioni 30.
Hamjaleta wachezaji wa maana watatu wawili. Hiyo hela mnayoipeleka TFF, tumieni akili watu wa Simba. Jiulizeni tunajikwaa wapi? Sio unakaa unapiga piga watu na machupa ya maji. Nini? Mambo ya kishamba ya kizamani hayo.
Kwa hiyo ushindi kwenu ukiwa mbaya,
Mgumu wewe unaanza kupiga watu. Acha Mungu, mimi nawaambia ni ukweli. Tumia akili. Kwa nini sisi tunashindwa kushinda? Ndio swali la msingi. Pelekeni lawama zenu kwa viongozi. Tukipeleka lawama kwa viongozi, oh, mamluki yule. Ah, mamluki hivi nyinyi mnavyofanya ndio vizuri? Eh? Ha, hivi mnavyofanya ndio vizuri?
brand inapotea.
Brand inapotea shekhe.
Pia mpaka heshima.
Ushabiki bora barani Afrika umepotea.
Maanake sasa hivi katika kiwango tupo nafasi ya 5 taifa letu ndani ya Tanzania.
Mnawaiga Yanga.
Sasa kwa leo wakija kuangalia, hao wanawezaje kupanda kuwa nafasi ya 5 alafu kuna vurugu kwenye timu kama hizi inakuwaje?
Alafu na vurugu ndio mnashuka sasa. Mkishashuka mnaanza kulaumiana.
Kwa sababu Tanzania tushapanda, tupo nafasi ya 5 sasa hivi. Na nyinyi wana Simba ndo wa kimataifa, sasa inakuwaje mnafanya vitu kama hivi?
Deogratias Liunga anakwambia mabingwa wa kutandaza kabumbu barani Afrika. Sio maneno yangu. Leo hamna cha mabingwa, ni sasa hivi ni makopo tu ya maji. Mnapigana, mnapiganiana nini? Ukisema mwangalie mbuzi huyu, kweli mi mbuzi na nyinyi?
Wanakuita mbuzi?
Mi kweli mi mbuzi na nyinyi mnaitia hasara timu hapo unasema unaipenda.
Kwa nini? Sasa kwa nini wakuite? Kwa nini wakuite mee?
Wananiita Messi kwa sababu napeleka dawa. Wewe ukiona mtu mwenzio anakupa maneno ya karaha ujue umeshamshinda.
Kwa hiyo mkifungia mashabiki mtamlaumu Mangungu.
Ndio hapo na wangoja tu.
Eh?
Wewe waache waende wakarushe tena chupa zingine. Haki ya Mungu safari.
Kamati kiwafanya pa mtamlaumu Mangungu tena.
Kamati ya masaa 72 nakwambia hivi. Si milioni 32 wataona hawa wanajeuri ya hela. Tunatangaza kuanzia mechi fulani kwenda mechi fulani. Mechi tatu tunafungia washabiki wa Simba wasiingie uwanjani.
Pagumu hapo mzee Said.
Pagumu vipi? Patawezekana tu. Tunaliomba jeshi la polisi lizunguke uwanja mzima. Hakuna jezi nyekundu kuonekana.
Mzee Said, tuje na ile. Kipa wako bwana Mdaka Mishale naye. Kala nyundo moja ya kutosha. Kala nyundo ya kutosha, lakini wana Yanga na jeuri.
Sasa mechi zenyewe.
Mechi tatu.
Mechi tatu, mechi gani?
Wewe Pamba Jiji mzee Said, wametoa draw kule.
Pamba Jiji wapi? Pamba Jiji wapi?
Mwanza.
Yanga anaenda Mwanza?
Sasa.
Hamna kitu babu. Hamna kitu.
Na wale naye mtoto wa mjomba shangazi ka Singida.
Hamna kitu babu.
Kweli?
Mimi ndo nakwambia sasa. Kule Yanga ataokota draw.
Sasa sikia nyundo.
Asipookota draw anachezea Pamba.
Anachezea yeye. Ah?
Mimi ndo nakwambia.
Kwa pamba ile.
Timu kubwa si Timu kubwa Yanga babu.
Mwanza pale. Mzee Saidi.
Yaani timu kongwe, timu kongwe Tanzania ni timu hizi Zinapohitaji matokeo popote pale wanachukua.
Au ndo kwa vile mapumziko haya. Eh. Mbili. Chapo.
Tena bila shida yoyote.
Sasa umesikia nyundo yake?
Nyundo mechi tatu.
Bwana, mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga nao ulitoka 1-1.
1-1.
Mchezaji Diarra wa klabu ya Yanga Afrika amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya milioni 2 kwa kosa la kumshambulia mwamuzi wakati wa mchezo uliotajwa hapo juu. Mara baada ya mchezo huo kumalizika kwenye uwanja wa Jamhuri ya jijini Dodoma. Hiyo adhabu ya kwanza hiyo. Akapigwa tena chuma ya pili. Bwana.
Hiyo chuma ya pili kafanyaje?
Hii chuma ya pili inasemaje? Mchezaji Diarra wa klabu ya Yanga Afrika ametozwa tena faini ya milioni 2 kwa kosa la kuonyesha kidole cha kati wakati akitoka uwanjani baada ya kumalizika kwa mchezo tajwa hapo juu.
Ni waandishi wa habari wabaya nyinyi.
Sasa kwani sisi na kati yeye mwenyewe kafanya?
Wewe bwana wewe.
Mzee Saidi.
Yule
Kwanza ngoja kabla hilo kitendo cha kuonyesha tu kile kidole cha kati.
Kwani tuulizane mimi na wewe, kinaashiria nini kidole cha katikati? Tusi la aina gani? Mahakamani kidole kinatusi?
Inategemea. Bora angeonyesha shati. Lakini kidole cha kati mzee
Hata hichi kidole ukimuoneshea mtu atakwambia tafadhali usinionyeshe kidole.
Bora hichi. Hata hata kidogo kidogo kile kwa nafuu.
wewe unasema Sawa, mimi nasema hivi, ile ni ishara ya tusi la aina gani?
Hapo kutafsiri tutasubiri, lakini ni Wao wametafsiri, ngoja.
Sio una tafsiri. Swali, nyinyi ndio mmetafsiri.
Sio sisi, ni kamati.
Nani? Ngoja basi.
Kamati, Kamati. Sio mimi.
Hivi kwa mfano kuna watu wengine vidole vyao havijikunji hivi.
Kamati.
Akikunja hichi kidole kinabaki hivi. Unasemaje? Wapo watu walemavu wenye vidole design hiyo. Tuulizane maswali kwa kutulia. Tusi la aina gani? Au nyinyi waandishi wa habari ndio mnayezuazua?
Tunazua sisi? Hapana, hisi kamati mzee Saidi.
Sawa, ni kamati baada ya nyinyi kuyasema.
Ngoja.
Twendeni taratibu tutafute tusi la aina gani, katukana kasemaje? Mahakamani, nisikilize vizuri shekhe, mahakamani ukienda, nimetukanwa na nani na huyu fulani bini fulani, au wewe Chapesa kakutukanaje?
Tusi gani?
Wanataka utaje tusi aliyokutukana.
Sasa pale ukitaja ametaja yeye, umetaja wewe.
Upo mahakamani.
Uko mahakamani.
Mahakamani.
Unapoambia taja.
Unaambiwa utaje alivyokutukana.
Sasa
Unatakiwa utaje. Na ndio maana kwa mfano wewe umelala na mke wa mtu.
Sawa.
Umefumaniwa.
Mfano lakini.
Natolea mfano.
Sawa.
Hapo uko mahakamani. Natolea mfano na msifute hizi mzipeleke hivi.
Ndio maana nimekuambia kwanza kutembea na mke wa mtu mfano.
Ndio si ndio nakwambia mfano.
Sawa, twende.
Mlalamikaji anaulizwa ana alama gani huyu mwilini? Wewe si lazima utakuwa umemkagua.
Ndio.
Ana alama fulani fulani fulani. Kama ni mwanamke, mnatoka mnaenda anachukuliwa na askari wa kike.
Yaani mimi sasa hapo.
Kama ni mwanaume unaenda kuvuliwa nguo unakaguliwa. Upatikane ushahidi. Na akirudi yule alienda kukagua anaithibitishia mahakama kwa kwamba ni kweli ana alama fulani. Hakimu anainama, hakuulizi swali. Wala hakwambii baba tunashukuru umesema ukweli. Yeye anaandika. Kumbe ni kweli. Umeelewa? Sasa mimi nawauliza hivi, hichi kidole cha kati ishara yake nini?
Tafsiri yake ni matusi.
Tafsiri yake,
Tafsiri yake ni matusi.
Tafsiri.
Ya kidole cha kati, tafsiri yake ni matusi.
Kidole cha kati. Sasa pale pale swali lingine linakuja. Tusi la aina gani?
Sasa hiyo kamati hiyo. Hapo kamati.
Ina maana pale yule kama analalamika, anakata rufaa anashinda. Nimetukana tusi gani? Nitajieni tusi niliyotukana. Hiyo ishara, mimi kidole changu kilishaumia kwenye mpira hakikunji.
Mzee Saidi.
Achana jitetea.
Ngoja sasa. Wewe unatoka uwanjani. Kuna mashabiki wako pembeni na waandishi wako pembeni. Unatoka unaonyesha dole kati unasema kidole chake kipindi.
Nikwambie hivi, kuna makosa mengine huwa mnayatoa kwa mihemko. Mimi ndo nakwambia kuna makosa mengine mnayatolea manani kwa mihemko yenu nyinyi binafsi. Kwa yule kafanya hivi kafanya hivi, basi lile tusi linajulikana mpaka mahakamani au katika kamusi za matusi yaliyopigwa au mashambulio ya matusi, ile ishara ipo.
Ipo kwenu nyinyi huku kwa kutafuta tafuta maneno. Chuji mwenyewe aliwahi kufanya hivyo.
Kidole kati.
Yule mtoto yule aliwahi kufanya vile.
Nani?
Huyu Metacha.
Metacha Mnata.
Huyu golikipa.
Lakini sio kuna aliadhibiwa hiyo na. Kuna mchezaji alitoaga kidole iko aliadhibiwaga nakumbuka alikuwa si mchezaji gani.
Sasa kwa sababu mmelazimisha ndio imekuwa sheria, lakini kama ni sheria ya jamhuri pale unakwepa. Unakwepa kabisa.
Kwa hiyo mzee Said nataka kusema kile alichokionyesha ni wanamu.
Si mmeshayazoazoa ndio linaonekana kosa.
Wewe kwa upande wako. Si kosa sio kosa.
Mimi sio kosa, silioni. Kwani mimi nimefanya hivyo kidole changu hakinyooki? Si mtu anakwambia hivyo?
Kidole ya kipindi. Siko hasa mipira anatakaje?
Kidole changu mimi ya kipindi. Mimi mipira sinakamata hivi, kwani anapokamata vidole si vinanyooka?
Ngoja Aya, muda mwingine ngoja anapotaka kurusha.
Cha pesa. Kufanyaje? Kurusha, si unarusha vidole si vingine vinafanya kazi.
Kwa hiyo akivaa gloves hii hawezi kunyosha hivi.
Bana, mimi nikwambie kitu kimoja. Bado hamjawaumiza Yanga. Yaani kama mnataka kuwaumiza Yanga mtoeni Engineer Hersi.
Sasa kwa naumizaje hapo?
Sasa unaenda kumweka eti mechi zenyewe tatu.
Mechi tatu.
Alafu mechi zenyewe anachungulia.
Mechi ya Prison, mechi ya Pamba na mechi ya Mbeya City.
Angalia. Angalia. Sasa hata Mbeya City anakuja Dar es Salaam.
Kitu kama hicho.
Haya, huyo Mbeya, huyo nani?
Yaani ana away ni moja tu. Pamba, Prison hapa.
Prison anakuja.
KMC.
Ile timu kubwa, Simba na Yanga ni timu kubwa, jidanganyeni hivyo hivyo.
Ha?
Na pale hamna, na wenyewe tena washajipanga saizi.
Au Yanga.
Ash, so najua Djigui Diarra hayupo.
Na hii adhabu iliyotoka ya kumlarua nani na kwenda kumkoromea refa mwamuzi wakati. Kwa sababu naona na yeye inajirudia mara kwa mara Diarra.
Yani ndo nakwambia hivi, ngoja basi. Kwani Djigui Diarra alimkimbilia golikipa peke yake?
DJ Diarra alimkimbilia?
Nani refari peke yake?
Alianza Damaro.
Tuache mechi zote. Tuiache mechi ya Mtibwa, tuiache.
Tunaongelea zidi ya Mtibwa. Tuache Mtibwa.
Tuiache. Kwani Djigui Diarra anapokimbia anakimbia peke yake?
Kwenda kwa refa.
Mbona Selemani Mwalimu alimkimbilia refari?
Ile zidi ya Simba.
Na linesman zidi ya Yanga.
Lazima.
Ile kukimbia unaenda kudai haki yako. Lakini sisi tunaonekana ni utovu wa nidhamu.
Sasa kwa nini asidai yake kabla mpira hujaisha? Ona mpira pale pale ulivyokuwa limefungwa goli angeenda bwana lile goli sio sawa, mumenionea.
Umfanyaje? Pale sheria unapoteza muda. Sheria unapoteza muda, lakini kwenda kumwambia na kumweleza refari kwa kwamba bwana hichi ulichokifanya si kitendo cha kistaarabu.
Kwa hiyo pale anahukumiwa.
Umenielewa sijui? Kama angekuwa na yeye anajua kwa kwamba amefanya kosa refari au kafanya vizuri, si angemtia kadi pale. Ye mwenyewe refari anajua mimi kweli pale nimebolonga, huyu jamaa anakuja nishamharibia pale kweli.
Sasa unajua kilichomkuta?
Nani huyo refari?
Refa.
Yule hata akifungua yuko sahihi. Ndio yule hata akifungiwa kwanza, yani nakwambia hivi, hao wenyewe kamati ya masaa 72 hamna kitu. Kwa sababu watu wanaandaa timu. Nisikilize wewe, nani wewe Chapesa.
Sawa, nakusikia. Sawa sawa.
Mtu anaandaa timu. Hivi Yanga na Simba unaweza kaandaa kwa shilingi 30,000 au shilingi 40,000
Hapana, zaidi ya bilioni, milioni
kwa ajili ya kutafuta pointi ngapi?
3.
Alafu mtu anakuja kuzitibua hivi hivi makusudi pointi 3. Alafu unakuja kumfungia. Tena unamfungia mechi 3. Yaani kama kweli wale kamati ya masaa 72 unamfuta kabisa kwenye ligi.
Afutwe mwamuzi?
Moja kwa moja kabisa.
Ha? Sasa huyu naye kashushwa daraja.
Kushushwa daraja bado refari. Si anaenda chini huko.
Sawa, lakini sasa yeye anaenda kwa championship huko chini.
Anakuja kupanda ndio yale yale anajua mimi nashushwa, nitasogea tena nitapanda nitaanza. Na hawa anashushwa kwa sababu ya nini? Sababu tu ni hii, kwa sababu ya muhemko wa mechi.
Na kwa nini kwanza ngoja kwa tuzungumzie kwanza hili. Huyu kocha wa refa wa pili anashushwa daraja.
Si wanajua marefa lao
Kwa Yanga huko unaona kama adhabu zinazidi sana marefa kushushwa daraja. Simba akashushwa, huku naye kashushwa.
hawatendi.
Hapo inakuwa.
Nisikilize, hivi vilabu ndio maana nilikwambia hivi vilabu vikubwa viwili vikongwe vinajua kabisa tupitie wapi tuwabane hawa waamuzi. Umenielewa sijui? Na ndio maana hawa wanashushwa kabisa. Sasa wao wanakosea, wangewafungia kabisa maisha. Yaani wao usichezeshe tena.
Sasa kama ndo adhabu hizi zikizidi namna hii tutakuwa hata marefa hatuna.
Sasa kwani hivi mnavyowafungia si wapo wengine wanachipukia? Sasa kama kwa mfano yule dada aliyokataa goli la Damalo.
Wanaenda kuchukua wanaenda kashua. La Mwanengo.
Yule goli la Damalo, yule dada aliyolikataa goli kwa sababu linesman ndio alilikataa. Yeye mwenyewe alikuwa offside. Hakuwa eneo husika. Lile goli alilofunga Damalo lile la kichwa lile.
Ndio la kichwa.
Yule dada hakuwa kabisa.
Alikuwa yuko kwenye position, kuna watu wawili mbele yake kakaa kwa huku.
Hakuwa yeye kenda kusimama huku watu wako huku. Sasa na yeye si yuko offside yule.
Sasa yule unaona msemaje? Yuko offside na yeye.
Lazima ni?
Hayuko offside, hajafika katika eneo lake husika.
Kwa hiyo pale kutafsiri ile foul na offside alikosea yeye.
Akakosea yule dada.
Kwa naye
Sasa wewe unaenda kumhukumu refari wa katikati. Yeye kamwangalia msaidizi wake, muhukumu msaidizi wake. Mbona yule dada hajasimamishwa? Unaenda kukataa goli la mtu halali.
Lakini sasa alizidi.
Alizidi nani?
Kama alizidi.
Alizidi nani? Ichukue ile mechi iangalie vizuri.
Irudie hadi kwenye kipenga.
Aye, kwenye kipenga wameona ile banio lao walivyokuwa wameliweka.
Banio.
Sasa lile banio lenye manani manani lile linamhukumu Damalo. Hawa marefali yani wanaharibu mipira makusudi. Na kama sio makusudi basi wanatumwa. Hizi timu mbili zisishinde. Sasa wakuzifunga hakuna.
Wote. Sasa tumalizie na hili. Bwana Yanga wametoa namba kwa ajili ya kumchangia kipa wao.
Si jembe lao. Jembe lao kama ingekuwa mimi ningewachangia. Mimi sasa hivi wangeniambia mchangie Spider na mchangia. Haki ya Mungu. Spider. Yule golikipa babu.
Angekuwa Kasari.
We naye nini? Ona nitajia kitu wewe unasababisha penalti, unatuuna, unaumuka kama unga wa ngano. Nyinyi. Hey, haya.
Kwa hiyo tayari ile Uelewi.
Haya. Yule katuna kama unga wa ngano kaitwa timu ya taifa.
Tayari. Kawaka.
Kawaka.
Neno la mwisho mzee Said, tumalizie kwenye timu.
Neno la mwisho mimi nawaambia washabiki wa Simba na wanachama wa Simba, tuacheni upuuzi wa kurusharusha vitu viwanjani. Tutafute tunajikwaa wapi? Shida ni nini? Tunaitia klabu yetu mizigo isiyokuwa na sababu. Bilioni 32, milioni 32. Tuna wachezaji wangapi? Mavulavula tunayaleta pale.
Milioni 10 10 au 15.
Yako tunawapata wengi.
Hivi Simba si mnapo grade ya juu, amchukue wachezaji wa milioni 10 15.
Milioni 15. Huyo nani kaja kwa bei gani?
Nani?
Huyo Mwangosi.
Sasa Mpanzu tu unasema msajili kwa B moja.
Sawa, Mpanzu shughuli yake tunaiona.
Ipo.
Ipo shughuli yake.
Sasa mwelekeo umekuwa mzuri.
Mimi si niliwaambia.
Na assist kama sita na magoli
Hata wewe fikiria kwa mfano kama Mohamed Hussein tumepiganishwa.
5.
Mohamed Hussein tumepiganishwa. Aishi Manula tumepiganishwa. Umeona wote wameondoka.
Wote wanawaka sasa.
Alafu sasa hivi Aishi Manula ndio kawa Alafu nyie mnaleta Kasari.
Tanzania wani kasharudi.
Mnaleta Kasari mnaweka golini pale, mnatoa Aishi Manula toka. Ulitufungisha goli 5. Mmetufungishaje goli 5 huyu? Mnatakiwa mzitafute nyinyi watu wa Simba. Ile klabu ni ya kwenu nyinyi, sio ya wale viongozi wale mmewapa zamana. Hata wewe ngoja. Si tunaenda na upepo, upepo ukija ukiyumba tu. Mangungu toka na mimi we. Mangungu atoke mitano tena. Si mlisema mitano? Aende wapi?
Mpaka 2030.
Mpaka 2030 tunaye tu.
Asitoke.
Asitoke.
Hata uchaguzi hamna kufanya.
Hamna. Si msema mzee anafaa. Hakuna kutoka.
30.
Kigoli ngwa. Kaeni kimya.
Bwana mimi nashukuru mzee Saidi kwa sababu
Na wewe kweli shabiki hasa unaitia madhila timu yako. Tulieni. Waulizeni viongozi wenu. Bwana timu mbona mwelekeo unakokwenda sio? Lakini nyie kukicha mmewaona marefari chukua
kisa draw.
Kisa draw.
Wao mnataka mshinde.
Yenyewe mnataka mshinde tu, timu hamjaiandaa. Tushinde, mnashinda na njaa.
Bwana asante sana. Huyo ndo mzee Saidi, nilikuwa katika nilimletea kitonge akiwa anatiririka. Hususan yeye kachukizwa sana na tabia na mwenendo wa mashabiki wa Simba Sports Club kuwa mnachokifanya mnaharibu brandi ya timu yenu ya Simba. Simba kimataifa, Simba ni timu kubwa. Hebu mpunguzeni hizo hasira zenu, muende kwa mapenzi na ushabiki wa mchezo, sio hasira. Mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera yupo director Shiza na kuletea picha ngavu na tulivu. Tukutane tena baadaye. Bye bye.